Habari yako Mtanzania, siku ya leo nataka tuelekezane au nikuelekeze namna ya kuhesabu kwa lugha ya alama. Pia tutajifunza namna ya kutaja herufi kwa njia ya alama au ishara za mikono. Hii itakusaidia wewe kuweza kuwasiliana na mtu ambaye ni kiziwi, lakini pia kuwasiliana na mtu ambaye hana uwezo wa kuongea vizuri au bubu tuseme. Hivyo kwa kuanza na namna ya kuhesabu, tutaanza na namba 1 hadi namba 9, na pia tutaingia katika suala la herufi. Kwa kuanza, unapohesabu namba 1, kusema namba 1 unaonyesha ishara hii ya kidole hivi. Hiyo ni namba 1. Namba 2 inanyosha vidole viwili hivi. Tazame vizuri, vidole viwili hivi. Namba 3 unaonyesha vidole hivi. Hii ni namba 3. Namba 4 una hiki hapa unakikunja, vinanyoshwa vinne hivi. Namba 5 unanyosha vidole vyote vitano. Namba 6 inakuwa hivi. Hii ni namba 6. Namba 7 hiki kinashuka inakuwa hivi, namba 7. Namba 8 inakuwa hivi, namba 8 hiyo. Namba 9 ni hivi. Umeona? Hiyo ni namba 9. Kama tunavyojua hizo ndo namba kuu ambazo zinakuwezesha katika kuhesabu na katika mambo mbalimbali. Alama ya sifuri unaweza kuweka hivi. Hivyo swala la namba tunakuwa tumemaliza. Unaweza kuzifanyia majaribio hapo ulipo ili kuona kama umeelewa. Unaweza kurudia pia kutazama klipu hii ili uweze kukariri vizuri. Hata ukiwa peke yako uweze kuhesabu namna hiyo, itakusaidia kuweza kuhesabu, pia kuweza kuwasiliana na mtu ambaye hajui namna ya kuongea au hana uwezo wa kuongea, hivyo itakusaidia. Hapa tunaendelea na hatua nyingine ambayo ni ya herufi. Tutaanza na herufi A hadi Z kwa ishara za mikono vivyo hivyo. Tafadhali endelea kufuatilia. Basi bila kupoteza muda tuendelee na namna ya kupangilia herufi kuanzia A hadi Z. Herufi A tunaionyesha kwa ishara hii hapa. Ukishika hivi mkono wako hivi, angalia vizuri, usifanye hivi hivi. Hii ni herufi A au A. Herufi B au B inaonyeshwa kwa ishara hii hapa. Utazame vizuri ishara hii hapa. Halafu herufi C au cha inaonyeshwa kwa ishara hii hapa. Kama umeshikilia kitu hivi, herufi C hii. Herufi D inaonyeshwa kwa ishara hii hapa. Sawa. Herufi D ni hii hapa. Angalia vizuri kidole unavyokishika, hii hapa ndo D. Alafu herufi E inakuwa hivi. Herufi D inaonyeshwa hivi, angalia vizuri. Herufi E, samahani, herufi E inaonyeshwa kwa namna hii hapa. Alafu herufi F unaonyesha ishara hii hapa. Hii ni F. Tuelewane, hii ni F. Fa, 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 fa. Herufi F inaonyeshwa kwa ishara hii hapa. Herufi G inaonyeshwa kwa ishara hii hapa. Nakunja kidole chako, unapindisha mkono hivi. Angalia vizuri, unashika hivi kidole, kwa unaonyesha hivi.
Hii ni G. H unanyosha vidole viwili hivi hapa. Hii ni G. No, hii ni H. Ya, hii ni H. I naonyesha kidole hiki kidogo hivi. Hii ni I. Unaona herufi I hapa, I. Herufi J ni hiki hiki kidogo kidogo hiki hiki, lakini unapindisha kidogo. Hii ni J. Unaona, unapindisha kidogo J. Unaona J unatenga kidogo. I ni hivi kama unavyotazama I. J inakuwa hivi. K nanyosha hivi, hii alama kama Chadema hivi, hii hapa, hii ndio K, K, K. Alafu herufi L, la, inaonyeshwa kwa ishara hii hapa. Fikiri unaona vizuri, hata ukiangalia kama unaweza kuandika kuelekea huku, unaweza kuandika le ko herufi L. L hii hapa la. Alafu M, M yenyewe inaonyeshwa kwa ishara kama unakunja ngumi lakini haukunji, yani inakunja hivi. Tizama vizuri hivi. Hii ni M. Nafikiri unaona. Nafikiri unaona M, lakini kuna ishara ndogo ambayo inakuwepo hapa ndogo, hauwezi kuiona kwa haraka. Kwa hiyo kama nilivyosema, hii herufi M, hiki kidole kama kinapinda kinapita hapa hivi, naona hii ni M. Sawa, hii ni M. N kinapita hapa, na nafikiri unaona N, hii ni N. Alafu O nakunja hivi kama unazungusha duara, unaona hii ni O. P napindisha vidole vyako namna hii. Tizama nilivyoshikilia vidole, naishikilia namna hii, unaonyesha kwa kupindisha kidogo hivi. Nafikiri unaweza kutazama mwenyewe. Hii ni P, sawa, hii ni P. Q napindisha hivi, tizama vizuri, kwa hivi. Hii ni Q. P nimekwambia inakuwa hivi, P inakuwa hivi, huku umeshikilia hivi, unaona, kwa hiyo unapeleka hivi. Hii ni P. Q inakuwa hivi, nafikiri unaona, hii ni Q. Alafu inakuja R. R unaonyesha ishara hii hapa, hii ni R, sawa, R, herufi R. Herufi S unakuwa umekunja ngumi pia, nafanya hivi, zile ngumi ambazo haziumizi. Hii hapa, hii ni S. T unaonyesha hivi, hii ni T. Wakati U unaonyesha vidole hivi, naona hivi, pindisha kidogo hivi. Naomba ieleweke, K unafanya hivi K, lakini U unavishikanisha vidole hivi, sawa. Alafu unakuja tumemaliza U, tunaingia V. V unaonyesha hivi, V unaonyesha hivi, hauvipanui sana kama kwenye K, unapindisha, unapanua kidogo hivi. Hii ni V. W unaonyesha vitatu, ukiichora mwenyewe unaona kabisa W. Hii ni W.
X unapindisha hivi kidole chako hiki kinapinda, hiki kikubwa kinapenya humu, alafu unapindisha hivi, hii unaiona hii ni X. X japo kwenye maandishi ya Kiswahili haitumiki sana, lakini hata kwa Kiingereza inaonyeshwa hivi X, wakati Y inaonyeshwa hivi kama unaoshea fulani hivi. Wale ambao wanapenda ushalo shalo hivi unaonyesha hivi, hii ni Y. Unaona Y. Z ni hivi. Z inaonyeshwa kwa namna hii, nafikiri unaona mwenyewe. Z hii hapa inaonyeshwa kwa namna hii hapa hii. Yaani kama mimi ninavyokuangalia ndivyo maana yake unakuwa unawasiliana na mtu, maana yake unaonyesha kwa namna hii, ionekane kwa namna hii. Hii ni Z. Mpaka kufikia hapo tunakuwa tumemaliza herufi zote kuanzia A hadi Z. Pia tumehesabu namba kama nilivyokuambia, namba 1 ni hivi, namba 2 hivi, namba 3 hivi, namba 4 hivi, namba 5 unaonyesha vidole vyote, namba 6 hivi, namba 7 hivi, namba 8 hivi, namba 9 hivi na 0 hivi. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo napenda kukushukuru. Pia subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata mafunzo mbalimbali yanayoendana na lugha ya Kiswahili. Mimi ni Hezekia Julius. Ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma, nasomea Kiswahili, najifunza Kiswahili maana Kiswahili ni lugha yetu ya taifa, lugha nzuri ya kimataifa kwa sasa inashika kasi duniani na Afrika kwa ujumla. Hivyo ni vema kuikuza na kuiendeleza. Kwa hiyo Kiswahili pia kinatuwezesha kuwasiliana na viziwi na watu ambao ni mabubu. Kwa hiyo hebu fanya zoezi hilo, itakusaidia. Karibu sana, jiunge nami tuweze kujifunza Kiswahili. Kiswahili ni lugha bora. Asante sana.